Mpenzi mtazamaji wa Captain Nyota TV na Sauti Kasi, karibu sana. Na siku ya leo tumeweza kufika kwa Msema Kweli 001 tuweze kupata kauli zake kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na tukio la kwanza ni kuhusiana na msanii Echo 254 ambaye juzi aliweza kutangaza kuachana na mpenzi wake. Nitasema muda mrefu kidogo, anakwenda kwa jina la Sophie Rono. Sasa yuko na mpenzi mpya anaitwa Ryan. Na Ryan, na imekuwa ni gumzo kwenye mitandao na tukaona si kesi tuje tumfuate Msema Kweli 001 ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na kapo hii mpya ambayo inasumbua mtandao. Kwanza karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwa wasionijua, naitwa Mpenda Ukweli, mama asiyeboa asiyepoa. Nimechangamka, mate yangu yenyewe tayari steam. Karibuni.
Shukran sana. Sasa Echo 254 tumeona juzi ameweza kutangaza kwamba ameweza kuachana na Sophie Rono, kwa sasa yuko na mpenzi mpya. Na wengi wanamshambulia mitandaoni. Si kwa kauli zako za haraka haraka ama kama uliona habari ile, wewe mtazamo wako wa kwanza kabisa ni upi?
Sasa mimi kama mpenda ukweli na napenda ukweli hatari. Eko alivyotokezea mwanzo na nyimbo zake akianza kuimba, tukampenda, tukamkubali. Na Sofia pia amempa, tuseme kama ndo amemboost ama amemfanya nini, maana Sofia ni msichana mzuri, ni mdogo na yajua kuact, yapigania kipaji chake. Sasa alivyokuja akampata huu mpenzi msanii, pia yeye akachangia. Eko akitoa nyimbo, Sofia Roni namuona yuakazana, yuaiposti, yeye ndo kama video vixen wake anaye mboost, wawili husaidiana kweli. Eko ndugu yangu wajua kweli kuimba na Mombasa tumekukubali, lakini ndo waja bado hujafika unapokwenda. Sasa kama huyu anayekusafishia nyota, hujui nyota ndo zafanya kazi mjini, eh? Utamwona huyo Sophie Rono hana maana, lakini huyo ndo nyota yako, mtoto wa kiume. Huyo ndo amekuweka mjini, huyo ndo amesafisha nyota yako. Maana ulivyokuwa kuja umeimba kweli, lakini ulikuwa hatujakujua. Mbona tangia ulivyokutana na huyo mtoto wa watu ndo tukaanza kukujua wengi, sababu yeye kikwetu Mombasa ni star kisisi wa Mombasa. Na wewe pia akakuunga mkono, japo ulikuwa wajulikana wajua kuimba, lakini hulikuwa hujajulikana sana. Kwa hivyo tafadhali usimrushe mtoto wa watu steam kabisa, bado ni mdogo, mzuri mwenyewe, maji yaitamma. Hata sijui nikupe advice gani, lakini nyota yako iko kwa Sophie Rono. Sioni huku kwengine. Huku naona macho juu juu tu, sielewi yani. Nyota yake mimi naona iko huku alikotoka. Sasa ni ajipange pange tu, akusanye virago arege kwa bebi wake. Sisi watu wa Mombasa tumempenda sana sababu ya Sofia Rono. Sasa asituchanganye. Maana si wenyewe tushachanganyikiwa, asituchanganye kabisa.
Lakini ametangaza tayari kwamba ashaachana naye na sasa yuko na mpenzi mpya.
Achana naye, achana naye vipi? Alafu hii kazi ya wanaume kuwa mudeti na mtu mkiaga na mambo mazuri mazuri, alafu zungulupitu inatokea ghafla tu mara umtaki. Alafu ahadi, juzi namsikia ukimhoji, ukimuuliza gari vipi ulimninio? Ah, gari tulikuwa tumeaidiana, sasa kwa hivyo tumeshaachana, hakuna mambo ya mbona mwatutia changala macho wanaume, eh? Yeye ulivyovipata kwake waweza kuviregesha? Amekusapoti. Nyama ya mkebe amekupa. Kila mahali amekusindikiza. Kila kitu. Shukrani yako kwa kuja kumpa hivyo ndugu yangu. Hebu shukua na haya nawe. Ah, hebu mtoto watu ampambana, kifua amekiweka juu. Kila kikaeko. Alikuwa akilia paka na ndoa jamani. Alhamdulillah Mungu akawapa ndoa. Tena baada ya ndoa inakuwaje? Ama ilikuwa ni mauzauza? Tuelewi jamani, hebu tuelezeni. Lakini sisi tulikuwa tumefurahi kumuona Sophie Rono na Eko walikuwa wameendana. Hao wanafiki vidudu 70 wanaposema kuwa ati oh walikuwa waendani, ulikuwa waendana naye wewe? Eh? Mapenzi ya watu siku zote huwa lazima binadamu watakereka jamani.
Lakini watu wanasema mpya ndio eti ni mzuri sana.
Uzuri sio kitu, tabia. Uzuri sio kitu.
Umemwona lakini? Mpya umemwona?
Mtoto ana jicho lile la kuita lile. Hatujakataa. Lakini sioni kama wataendana. Ashasema mwenyewe video vixen nataka pesa. Eh? Yule wafanya for free, for love. Sasa for love na for money utachanganya, utakuweza kuwapiganisha? Hauwezi kupimanisha. Sasa nyota yake iko kwa Sofia Rono. Asibabaishe nyota, mjini nyota. Huyu mwingine mzuri sana, yuko vizuri, lakini huyu yafaa kwa huu video vixen ndio unavaa. Jicho lake naliona lapendeza kwa hiyo hiyo kazi. Lakini kuwa hata atadandia dandia achukue mume wa mtu kihivi hivi rahisi rahisi, wenyewe wanatoka huko mazwanzwani mpaka wamfika mjini. Amemuogesha mtoto watu, amemtakatisha. Leo hii mwataka kumtoa nyama mdomoni jamani? Haiwezi. Haiwezi. Sofia Rono kama utashindwa na bado wamtaka baby, njoo utafanya maandamano. Yaani wewe yeko utake usitake ndio utamtaka. Sisi ndio tunajua wewe ndio shemeji. Na ushemeji hata sitake niseme mengi. Wadigo wakuambia ushemeji mkundo ukatiki na ndo ndugu sasa. Ndio ushakuwa ndugu yetu. Umtake, usimtake, wewe ndio shemeji na ndio twatambana na wewe. Yaani ndio tuko lele lele mjini.
Wataka ni hivyo, utaki ni hivyo. Siku hizi yani tunalazimisha. Hakuna eti leo tuadeti siku mbili siku tatu eti wewe nakuacha. Yaani kivipi vipi yani? Tumeandikishana wapi huko? Mimi sijui mambo hayo ya kuachana. Sasa Sofia Rono kama bado baby wamtaka njoo. Mama 001 niko, mama mpenda ukweli. Twende tukamwambia ukweli huyo Sofi. Kama ataturegeshea papa wetu kwenye kibakuli kiko bandi ba ndo tukubali. Lakini kama nyama ya mkebe alishakula, mke ndo huyo. Yeye mwenyewe ashasema ana ruhusa ya kuona wake wanne watano, lakini wa kwanza ni nani? Sofia Rono ndo wa kwanza.
Kwa hiyo unamshauri labda waoe wote wawili.
Yeye atajua yeye, lakini mimi ninamuona Sofia Rono ndo ananyota naye. Huyu mwingine yuko kazi, wafanye kazi, amwache mtoto watu apate riziki. Amwache. Yule yule Sofia Rono ndo video vixen wake. Yule ndo amuadvertisia. Yule mara naona paka mwisho wa act. Yaani kila kitu
Lakini pia tumeona juzi Sofia Rono kwa Tanzania sasa, na tumeona juzi amepost mkono wa mwanaume akisema kwamba ikionekana labda kwamba labda pia ame move on.
huko si ku move on. Wanawake wawajua. Mwanamke akikupenda utaka kukuumiza. Sasa atafanya chochote, lakini yote anayofanya ni kumkera yule jamaa kama vile anavyomfanya yeye. Lakini mimi najua Sofia Rono amekufa ameoza bado kuzikwa.
Amekufa kwa hiyo.
Ah, amekufa ameoza bado kuzikwa tu.
Lakini Rana pia anasema amekufa.
Ah, mataptapu hayo nawe, mauzauza. Yule watafuta ataka kurukia hapo apande juu kwa juu, tafadhali. Taratibu. Watoto wa Likoni hawajaribiwi. Achane nao tu hivyo hivyo.
Likono nani?
Ah, wako vizuri. Au wako vizuri kwa kuregesha watu wao waliopotea. Sasa asitake akapima maji na unga. Afatane tu na vile yani amepata, afanye hiyo kazi apate riski, kesho kuna kazi nyingine ataitwa. Lakini mambo ya kuwa tena na kujimwamba fayo, napata baby, napata baby, umpata baby wapi? Na Sofia Rono bado yamgoja baby wake. Haiwezekani. Mapenzi kuna changamoto. Hata wewe babako na mamako walikosana na leo pengine wako pamoja. Makosano ni ya kawaida kwa mwanadamu. Na mapenzi mazuri mpaka mkosane. Mwenzako akifanya kitu hukupenda, tukorofishana. Na baada ya kukorofishana si ndo mwanzo wa kuachana.
Eko anamtaja mpenzi wake mpya kama ndio mchumba wake, kama ndio mke wake, maana anasema atamuoa. Je, unazungumziaje?
Sasa Eko pia yeye ni ile kinyonyo, hana mtu, yule mtu wake hayuko. Haya mapenzi, siri ya mapenzi siku zote kama mwapendana, mkija mkiachana, kila mtu paparika. Hata mtu aweza akaenda akatembea na rafiki yake tu. Ile tu basi kumkera, lakini sivyo kuwa anamaanisha. Na huo mtu kama wampenda unataka kumregesha, kuna vitu vya moto utafanya ili ndo ujue pengine ndo vitamregesha. Ameposti mkono. Sasa tuseme yule Sofia Rono ni kipao cha ni ninio, kioo cha jamii, lazima kuna watu watamuita kama hivyo alivyosupport kwa Eko, kuna watu watamuita pia wamwambie pia sisi tu support. Kwa imani yangu mimi najua yeye wasupport wale watu, lakini penzi lake mimi naliona huku kwa Eko. Na Eko pia naliona penzi lake liko kwa Sofia Rono. Hivi nkutubabaisha tu, lakini wapendana, wasameane, waregeane. Hataki kujua.
Unaamini nani ambaye anampenda mwingine sana kati ya Eko na Sophie?
Siku zote mapenzi yakianza, mwanamume huwa na mapenzi mengi. Lakini wanawake tumejaliwa tunu ya mapenzi, hauwezi kutuzidi. Yaani mwanamume huanzisha na mwanamke akamaliza. Kumaanisha Sofia ndio yampenda sa, lakini mimi kiimani yangu wanapendana, mviji mambo tu. Vidudu.
Kwa hiyo Sophie aendelee kumng'ang'ania Eko
Lazima ang'ang'anie penzi lake, sio rahisi mjini, wanaume kidogo baba.
Tayari Sofroni ameposti na msanii anaitwa Sadim kutoka Tanzania kwamba kwenye mahusiano.
Sasa Sofia Rono kuposti kuwa na msanii, mimi kwa kauli yangu ile ile naregelea. Ni kama anamsupport, maana watu washaona kipaji chake kwa huyu huyu Eko, pale akimsupport, akifanya nyimbo wanasaidia. Kukaonekana hapa kuna kitu hapa. Hata si hao tu, Sofia mtamuona mpaka kwa wasanii wakubwa wakubwa. Ataitwa pia aende, kwa sababu ametuonesha kwa Eko na Eko akapanda, tukajua mtoto wa kike ana nguvu huyu. Mtoto wa kike mtandaoni yueleweka huyu. Mtoto wa kike yuasikika huyu. Sasa asitake Sofia akija akilia machozi. Haitakuwa upande wake, haitakuwa vizuri. Maana wanawake siku hizi tuwasimamiana. Kama waliozana, waliozeshana, wakuozeshana, sisi tutaozesha tena. Yaani hapa kwetu hatuachani. Wakawa yaani mpaka kifo kituachanishe.
mpaka kifo?
Sasa hii ni hatuachani, ukipata wako ndo huyo huyo. Haya machanga maninio mazungulupitu huku na huku lazima kwa mwanadamu. Hakuna ndoa iliyokuwa na amani, lazima ina changamoto. Ni kuelewana, kusikilizana, palipo na ubaya mwambiana, ndio maana ukaambiwa kuna saa ya raha na saa ya shida kwenye ndoa mkioana. Na ndio ujue ndoa ndo mtihani mkubwa kwenye maisha. Katika certificate zote mwanadamu hupewa certificate ya ndoa peke yake bila kusomea. Hebu niambie ni mtihani gani? Kwani unapewa certificate alafu ndo ukasome sasa? Na hizi zingine zote unasoma ndo upate certificate. Sasa umaanishe hapa katikati ndo umetumwa uende ukasome.
Mwisho wenu sasa ndo tumemaliza mtihani ndo. Lakini mimi nimeona wanaendana na wanapendana, wasituzengue kabisa. Wasituzengue kabisa.
Wale ambao wanasema Eko hajatulia kwa sababu ni msanii na bado ni mdogo, damu inachemka, kwa hiyo wamwache kwanza.
Lazima Eko ni mtoto, lazima najua ametoka kwa familia ya kinyonge. Nishemsikiza interview zake. By the way, mimi wanamfuatilia tangia nyimbo zake za kwanza, yuwajua ina yuko vizuri. Amesema ametoka katika familia ya kimaskini. Na siku zote ukitoka katika familia maskini, umepata kile kidogo, alhamdulillah. Utataka nawe kidogo ule maisha, ujimwambafai, uonje onje. Sasa kama mwanamke na Rono ndo nani, Sofia Rono ndo mke wake. Wake wana tabia ya kubeba mabaya wanaume wa si kwa ati yeye ndo alianza kuchitiwa, washachitiwa mpaka nyanya zetu. Haanzi yeye. Sasa Sofia Rono ndo atafute akili kwa wakubwa zake, wamwambie namna ya kumlinda mwanamume. Lakini mambo ya kudanga, kuchiti kwa mwanamume, hiyo ni rangi yake na ngozi yake. Ni lazima, ni lazima, yani hiyo tusidanganyane.
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Nimezima kiswaswadu nikupigie, maana kitambo tuongee. Mi mzima wa afya mama nikwambie, kila mtu yuko bize, yuko bize, yuko bize. E bana, this is Tommy D Jones, mpambanaji kutokea 006. Mazee unategea Captain Nyota TV. Unyade ni mwingi sana ikatai mzee baba. Hala.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.